Bana, siku ya jana ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021 kulifanyika tamasha kubwa linalofahamika kama KomaaConcert ambalo lilipigwa katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona rena kwenye skrini yako, hii ni video ambayo inaonyesha maelfu ya watu ambao wajitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia tamasha hili ambalo lilikuwa na listi ndefu ya wasanii ambao walihusu katika performance, lakini pia ni tamasha ambalo limefanyika chini ya mikono ya maandalizi ya kampuni ya EFM Radio pamoja na ETV, na mimi kama Christboy_TZ ambaye nina host Rena kutokea hapa ChristMedia, nilikuwepo pale siku ya jana ya Novemba 4, 2021 katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe jijini Dar es Salaam kwenda kushuhudia performance na kushuhudia list ndefu ya wasanii ambao walitokea katika tamasha hili la KomaaConcert. Nikiwa pale Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam mnamo Novemba 4, 2021, nimemshuhudia mwanadada Nandy akifanya performance ya nguvu on stage, nimemshuhudia Baddest akifanya performance ya nguvu, Uzo akifanya performance ya kibabe, lakini pia Kusa akifanya performance ya kibabe, bila kumsahau msanii kama mtu mzima Stamina alitisha kinoma noma on stage, lakini pia kuna msanii kama I think Tundamani alifanya amshamsha ya kutosha, lakini pia kuna Quick Rocka alifanya performance ya kibabe, Mabantu walitisha kinoma noma on stage, lakini pia tulikuwa na list ndefu ya artist ambao walihusu pale katika performance usiku wa jana kuamkia leo, na tamasha hili lilianza mapema kabisa mnamo Novemba 4, 2021, na nikiwa pale majira fulani hivi ya saa 3 kuelekea saa 4 hivi, mashabiki walikuwa na kiu sana ya kusubiria performance ya wasanii wakubwa wawili kutokea hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia msanii Alikiba pamoja na msanii Harmonize. By the way, unafahamu ya kwamba hawa ndo wasanii ambao wana nguvu sana, na siku ya jana watu wengi wajitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia performance ya kibabe, na mtu mzima Alikiba ndo alikuwa msanii wa kwanza ambaye alianza kuperform usiku wa jana. Ilikuwa ni majira saa 3 kuelekea saa 4 ambapo Alikiba alipanda on stage, na alipofika on stage kiukweli vibe lake lilikuwa ni kubwa ile kinoma noma, uwanja ulitika na watu kuanza kumwita Kiba Kiba Kiba. Unafahamu ya kwamba Alikiba ni msanii ambaye ana nguvu sana ile kinoma noma kwa hapa Afrika Mashariki, na hii ndio ilikuwa performance ya msanii Alikiba. Shuhudia hapa. Kama ulivyoona, huyo ndo Alikiba alikuwa akiperform on stage akifanya vibe la kutosha na mashabiki walikuwa na kiu kubwa. Na of course siku ya jana Alikiba ameperform miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana katika albamu yake, ameperform Utu, then akaperform Bwana Mdogo aliyomshirikisha msanii Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria, then akaperform ngoma Ndombolo, akaperform ngoma K2ga, then zikaperformiwa ngoma zingine. Na bila shaka siku ya jana Alikiba ameperform kwenye matamasha mawili, ameperform KomaaConcert, lakini pia akaenda kuperform kwenye Bata la Dar ambalo lilifanyika pale katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Na of course siku ya jana vibe lilikuwa ni kubwa katika tamasha hili la KomaaConcert, na kama nilivyokuonesha hapo before, kiukweli umati ulikuwa ni mkubwa, mashabiki walikuwa ni wengi ile kinoma noma, watu wajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia wasanii wao, na itoshe kusema kwamba show hii imefanikiwa kwa 100% na ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ni bure kabisa. Swala lako tu ilikuwa ni wewe kokote uliko kuhakikisha kwamba unawasili pale katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam.